Sisi ni wawekezaji na tunapowekeza tunataka faida na sio hasara.
Sihitaji malumbano, nimekuja kuomba msamaha.
Ina maana umemtuma kibaraka wako aje asafishe njia.
Nilikwambia mimi ndo Mr. Plani.
Nisikilize wewe, kama umetumwa kuja kupoteza amani ndani ya nyumba yangu, basi mmeshindwa.
Lavani, siwezi kwenda nyumbani kuwatesa wazazi wangu wakati mwenye mimba upo.
Siri ya mimba imenitesa, imenifundisha kupenda. Katikati ya maumivu kumeota furaha ya upendo.
Karibu. Pia kama utojari, jisikie uko nyumbani.
Asante. Alafu mumeo yuko wapi? Na anarudi saa ngapi? Au ni yule mmoja wa wanaume ambao anajali nje sana kuliko ndani?
Amna, huenda tu kuna sababu ambayo imemfanya achelewe kurudi, lakini muda si mrefu atarudi.
Na unaonekana binti mpole na mwenye heshima sana, ila pole sana, maana
Sijakuelewa unamaanisha nini? Maana nyumba bora hujengwa na msingi mzuri na nguzo imara. Sasa sijajua wewe unamaanisha nini, msingi mzuri ama nguzo imara?
Oh, ua linalochanua linahitaji mbolea na maji ya kutosha, lakini likikosa vyote linanyauka na kufa.
Sina budi kukubali, maana tangia nimekukaribisha umekuwa ni mtu wa kuniongelea mafumbo. Lengo lako na madhumuni yako kwa mume wangu ni lipi?
Kweli nimeamini dunia ni tambara ya giza, na sijui lini tutaiona hiyo nuru. Okay, si unataka kujua kilichonileta kuhusu mume wako? Ni kwamba
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo.
Vipi mwanangu, mbona umechukua muda mwingi sana?
Kama kawaida tu.
Una uhakika kabisa umemfikisha nyumba niliyokuelekeza?
50%. Na Waarabu wanasemaje? Walhitaji hanithu waraukana lijalo. Utakapofikisha mtu basi mweke mpaka ndani kabisa. Yani pale ilibakia kidogo tu nimpeleke kitandani.
Vipi, umemkuta Lavani au umemkuta mkewe?
Dada yake, mke wake.
Hivi kwa mazingira uliyoona hakuna jambo lolote baya linaweza likamkuta?
Hapana, usalama 50%.
Una uhakika?
Na uhakika sana.
Umetisha mwanangu. Alafu sikia, ili jambo nisilisikie kwa mtu yoyote, maana sijui akili zako. Sefa.
Sasa bosi, vipi sasa kuhusu sasa hapa? Tia hela.
Wewe acha kumwa uchizi. Si nimekwambia nakutumia.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Na aliyekuelekeza hapa ni nani?
Niliahidi nitakulinda,
Oh, Lavani, nilivyokuona mwili wangu wote umesisimka.
mapenzi yakageuka machozi.
Mkaka handsome wewe.
Nyamaza! Kwani hilo ndo swali nilokuuliza? Au ndo pointi la jibu lake?
Mke wangu
Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka.
hajakwambia kitu chochote?
Aliniacha na ndoto mkononi, na tumaini likaniumiza.
Steve, kwa nini umenichagua mimi? Angali kuna wanawake wengi wazuri duniani.
Sauda, wazuri wako wengi duniani, lakini ni ngumu kumpata mfano wako. Na kwenye dunia hii ya mapenzi, mimi ni mfalme na wewe ndio malkia wangu. Na sikukurupuka rasha, bali nimetumia muda mwingi kutafakari juu yako, na nimegundua wewe ni mwanamke mwenye sifa za kipekee kabisa.
Steve, unajua ni ngumu kuficha ukweli huu. Angali mimi na dada yako ni marafiki wakubwa.
Ni kweli ni ngumu kuficha ukweli kwenye makaratasi angali tunaishi mtoni, ila tunaweza kuficha nyuma ya migongo yetu, na ili tufike tunapotaka hatuna budi kuwa majasiri. Sauda, nakupenda sana na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Tafadhali naomba uniruhusu nikuoe. Ila nikuombe kitu kimoja, mpenzi wangu. Singependa afahamu mtu yoyote juu ya mapenzi yetu kwa sasa. Sana sana mdogo wangu, najua wewe ni rafiki yako, ila sitamani umwambie chochote, na sina nia mbaya kukuambia hivyo, ila kuna jambo la msingi nataka tutengeneze mimi na wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa Steve. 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 Steve, umepata na nini? Steve.
Nilikuona kwa mara ya kwanza, moyo wangu ulikuchagua wewe. Nakumbuka siku ile ya kwanza ulinicheke.
Niache!
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza.
Unanichukuliaje? Chizi za mwamwa nyi wanaume mpendweje?
Mke wangu, unazungumzia nini lakini? Hebu naomba nisikilize. Binafsi unanijua vizuri tu mimi. Na kwa nini moyo wako umekuwa rahisi sana kuamini hivi vitu? Na wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Hivyo basi, ili upate unachokitaka, basi jishushe au fanya juhudi, tumia busara kuliko hasira.
Huwezi sema kitu nikakuelewa. Ina maana umemtuma kibaraka wako aje asafishe njia ili wewe ukute njia safi. Sasa sio njia tu, hadi hekalu liko safi na peupe. Kazi kwenu kutawala.
Mke wangu, unakuwa mgumu kuelewa. Sasa niambie, kwa muonekano wangu mimi naweza kutembea na kibaraka kama yule? Mimi yule sio mwanamke wangu, na mimi sijui hata ametokea wapi.
We mpuuzi nini? Wakati nimesikia kila kitu pale. Lavani, inatosha.
Sawa mama.
Niliahidi nitakulinda,
Ndo hivyo. Tunaniaminia tena jembe lako.
lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka.
Aliniacha na ndoto mkononi,
Mama, nakupigia, subiri kidogo.
na tumaini likaniamiza. Kila machozi niliyoficha
Nisipoziba ufa mapema, basi nitadondokewa na nyumba yangu mimi mwenyewe. Nisikilize wewe. Kama umetumwa kuja kupoteza amani ndani ya nyumba yangu, basi mmeshindwa. Hivyo basi, naomba unyanyuke na utoke kwenye nyumba yangu kabla sijatumia nguvu.
nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha.
Nitoke? Nitoke niende wapi? Atakachotoka humu ndani ni maiti, sio mimi nahisi. Alafu nikitoka huko ndani hata jamii itanicheka. Kingine siwezi kutoka kati nishafika sehemu husika.
Wow. Kwa unaishi kwa sababu kuangalia watu, si ndio? Basi mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza kuifanya hiyo jamii ikucheke.
Kaka alitaka kutuchukulia kama sehemu ya burudani, lakini sasa nataka tuone sisi au yeye, nani atashinda kwenye hii game.
Wewe usiniambie mambo yameenda kama vile tulivyopanga.
Ametoka kunipigia simu, amesema kila kitu kiko sawa. Mimi na wewe tusubiri yale mabomu yetu tuliyoyatega.
Acha, nilikwambia mimi ndo Mr. Planning. Na safari za jangwani awezaye ni ngamia. Na ndio maana nikakwambia huu mchezo mimi nitaucheza. Na cha kuongezea tu, kama mkao wa kula, kuna jambo kubwa linakuja, nitakwambia.
Wewe mwanamke gani unakosa ustaarabu kwenye nyumba za watu? Nisikilize. Naomba uchanganye kongolo zako kiustaarabu. Kama ulivyoingia, basi naomba ndivyo ufanye hivyo hivyo kwenye kutoka.
Acha kunipigia kelele. Kijana anaonekana mzuri, mstaarabu, mbona moyo wa chui? Nikwambie tu, humu ndani sitoki, sichomoki. Upo baba wewe?
Naona unanichukulia simple. Unanichukulia kawaida. Unaona mimi mayai.
We, usiniambie. Alinisumbua sana. Cha msingi ni kumuongezea nguvu ili asishindwe, na ikiwezekana kama kuna cha kuongezea, muongezee zaidi.
Hilo swala niachie mimi. Najua nini cha kufanya. Usubiria tu kuvuna mazao ambayo hayapatikani shambani. Na safari watanyoka. Lazima tuwanyoshe. Watajua tu kwa nini tatu ina herufi 4 na 4 ina herufi 3.
Lavani, leo mimi nimekuwa kama mbwa, unanifukuza kwako. Kumbe thamani yangu imeshakuisha, si ndio? Kumbe wanaume wote ni mbwa. Ulikuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuniumiza. Nakuuliza Lavani,
Nisikilize Nesi. Ulikosa busara na heshima. Mimi hapa naishi na mke wangu. Kama kukutana mimi na wewe, ungeniita huko, sio mpaka kuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni nini? Kuniharibia ama nini?
siku zote wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hivyo ngoja nione utanikimbia mpaka lini? Mimi sio chizi mpaka nimekuja kwako. Kuna sababu. Je, kwani mwanzo nilikuja kwako? Alafu mbona hukuniambia kama una mke?
Au ulikuja kwangu kwa lengo la kunitumia, si ndio?
Sikiza nikwambie, huu sio muda sahihi wa kulizungumzia hilo jambo. Wewe cha msingi, nyoosha kwato zako, rudi nyumbani kwenu. Yaani kiufupi kwamba hapa sikuhitaji. Kama kukutana mimi na wewe tutakutana huko, sio hapa.
Lavani, siwezi kwenda nyumbani watesa wazazi wangu wakati mwenye mimba upo.
Imeniumiza,
Na kilichonileta hapa ni mimba yako, na sio kingine.
mapenzi yakageuka machozi. Siri ya mimba imenivunja moyo, nilimpenda kwa moyo wote. Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi.
Sandra, tafadhali usiondoke. Naomba unisikilize mimi kwanza. Najua kwamba umeumia.
Mimba ya mtu mwingine, mateso ni kwangu, na mimi siwezi kushindana na ujauzito wa usaliti.
Mke wangu, hamna ukweli wowote juu ya hilo. Alafu naomba utambue kitu kimoja. Siku zote wanasema kwamba mwanamke ni pambo la nyumba. Je, huoni kama ukiondoka itakuwa ni fedheha kwa upande wangu? Tambua kwamba hakuna mwanamke yoyote yule ambaye alifanya nijisikie furaha au amani kama wewe. Wewe ni walangu. Sitaki ukae mbali na mimi. Huenda ulichosikia pale ukahisi kipo sahihi au ni cha kweli. Lakini naomba tuketi ili nikueleze ukweli. Naomba usiniache.
Hapana Lavani, mapenzi haya yananiumiza kuliko kunifundisha, na sasa nahitaji kujipenda mimi kwanza.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi. Siri ya mimba imenivunja moyo, nilimpenda kwa moyo wote.
Ndiyo, nimemwambia kila kitu Lavani, kuwa mimba ni yake, na Sandra amesikia mwenyewe. Nadhani hatokaa.
Mkononi, na tumaini likaniamiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni.
Hongera sana kwa mimba, lakini kumbuka mwanaume hapigwi msumari wa tumbo na moyo wake sio wa kukodisha.
Mke wangu, tafadhali, hebu naomba turudi ndani tukazungumze. Haya hayastahili kuzungumzika sehemu kama hii.
Bwana si umwache aende, kwani ana uzuri gani mpaka umng'ang'anie hivyo?
Wewe unasemaje wewe? Aliyekupa mamlaka kuzungumza ni nani? Yaani nazungumza mimi na mke wangu, wewe unazungumza ili iweje? Afu sikiliza nikwambie, siku nyingine ukiona huna umuhimu wala pointi ya kuzungumza, naomba unyamaze.
Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi, na tumaini likaniumiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni. Nilitamani anirudie, lakini hofu ikanitawala. Sikujua nitamwambiaje, sikujua nitafanyaje. Moyo wangu unaumia, lakini ndani kuna uhai mpya.
Sandra.
Vipi binti yangu? Mbona uko hapa? Na sina taarifa yako yoyote ile kwamba unakuja huku. Na wala mumeo hajanijulisha kwamba utakuja leo huku. Hebu niambie, shida iko wapi?
Mama, nimechoka kuwa kivuli cha kutumika. Na huyo unayemwona mwema sasa hivi alikuwa zamani, sio sasa.
Nataka kujua kilichokuleta. Mwanangu, laiti mimi ningekuwa sio mvumilivu, hata wewe nisingekupata. Hivyo basi, inakupasa urudi kwa mume wako na mengine tutayazungumza. Sijui kama unanielewa.
Mama, siwezi. Lavani ameniumiza. Ameleta mwanamke kwangu, tena ana mimba. Mama, mimi siwezi.
Mwanangu, naiona huzuni yako. Pia ninaguswa sana na machozi yako kwa sababu sijazoea kukuona hivi binti yangu. Ila ningekuomba, hebu nitazame mimi mama yako, mwanamke niliyeishi ndani ya ndoa kwa miaka 30. Kwa nini usipate mfano kuniiga kwangu? Kwa nini usiwe mvumilivu? Lakini ukidumu katika sala na maombi, Mungu atafanya wepesi. Lakini tambua mwanangu, mtumbwi wa ndoa hupasuka kwa misukosuko ya hasira. Hivyo mwanangu, inakupasa utulie kwanza. Lakini naomba urudi kwako. Hayo mengine yote yanazungumzika na kila kitu kitakuwa sawa.
Lavani, najua moyo wako umevunjika. Mwanaume siku zote akimwona mwanamke anaondoka na begi, kitaalamu tunasema hilo ni pigo la nafsi. Hivyo huwezi kusimamisha maisha kwa hayo maumivu yako. Maisha lazima yaendelee.
Medi, kiukweli sijaamini, kwa sababu mimi nilifikiria kwamba nitaishi naye mpaka mwisho, lakini leo nashindwa hata kuvuta pumzi bila kumkumbuka. Na kibaya zaidi, ile sio mimba yangu kaka.
Rafiki yangu, wahenga walisema ukipanda mwiba usitegemee kuvuna maua. Pale tulipoanza kutoka nje, moyo wa mkeo ulichoka na kuona kuthaminiwa tena. Sasa hivi jifunze, kosa ni kutembea naye, hata kama mimba sio ya kwako, ndo ametumia nafasi yako kuadhibu. Maisha ni kama bahari, rafiki yangu. Leo utapigwa na mawimbi, kesho utavua samaki. Lakini pia kubali kuwa kuna vitu ukivipoteza haviwezi kurudi. Cha msingi sasa, jijenge upya.
Unajua uchungu wa kuona mwanamke mwingine ndani ya ndoa yako? Mama, nimeshindwa.
Sandra mwanangu, kikuta mti umeanguka, usikate mizizi yake. Huenda kivuli chake kikakusaidia wakati mwingine. Please mwanangu, nakuomba urudi, si kwa udhaifu, bali kwa hekima na ushujaa. Nenda ukafahamu msimamo wake. Kama hayupo tayari, basi mwanangu utaondoka. Sijui kama unanielewa mama.
Kwa hiyo unataka nirudi kwa mtu aliyenikosea heshima, ambaye anataka kuniharibia hata maisha yangu?
Nakuelewa mwanangu, tena nakuelewa sana. Lakini kumbuka Sandra, kupika bila moto huwa chakula hakiivi. Lakini pia ndoa sio tamthilia ya mapenzi tu, ni kupigania na kuiokoa ndoa yako. Sijui kama unanielewa. Lakini pia kumbuka, tumeshachukua mahari. Kwa hiyo kuondoka hapa kwangu na kurudi kwako ni lazima. Sawa mwanangu? Ni lazima uende.
Mama, najuta kumpenda, lakini wewe ni mama yangu. Siwezi kukupinga, lakini kwa hili utanisamehe.
Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi, na tumaini likaniumiza. Kila
E Mungu, haya ni majaribu gani yanayomkuta binti yangu? Fanya wepesi, mtoto wangu awe na amani.
lakini hofu ikanitawala, sikujua nitamwambiaje.
Unajua, sio kila rafiki anaweza kusema mazuri kwa upande wako. Nimefurahi kwa namna ushauri ulionipa, na mimi nitaufanyia kazi, lakini Naomba usinichoke pia. Mimi ni ndugu yako ambaye kwa sasa nipo katika kifungo, ambaye sijui ni lini nitakuwa huru.
Tunaishi, tunajifunza. Mapenzi sio mchezo wa karata. Ukicheza vibaya unaweza kupoteza moyo wa dhahabu kwa tamaa za shamba. Na huo ndio ukweli.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkono.
Sandra, mdogo wangu, najua unapitia maumivu makubwa sana, lakini kaka yako niko hapa. Naomba useme chochote. Ni kitu gani kinakufanya ulie?
Kaka, siwezi kurudi kwa mtu aliyeniumiza kiasi. Lavani amenifanya mimi ni mjinga mbele ya mwanamke mwenye mimba yake. Natamani ningesahau kila kitu kuhusu yeye.
Sandra, mdogo wangu, najua mateso sio maneno tu, na nafahamu kama ulimpenda kwa dhati, na ndio maana hata sasa unalia. Nikuonyesha jinsi gani moyo wako unaumia. Lakini nisikilize mdogo wangu, mwanamke akilia kwa moyo wake wote, machozi yake ni baraka ama laana. Hivyo basi usimchukulie kwa hasira kiasi hicho.
Naomba usiache kuniambia hivi kila siku. Moyo wangu umevunjika vipande vipande na kutegemea wewe. Mama anahitaji niondoke hapa, nirudi nilipotoka, na wala haoni uchungu wa mtoto wake. Yaani anataka niende kwenye moto bila maji. Naomba uongee na mama, mimi sitaki kurudi tena kule.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho
Naona una enjoy mwenyewe. Tena una furaha tele, huna hata wasiwasi. Ndo kwanza unajipiga selfie, huko happy. Wengine tunapitia maumivu. Hivi una moyo wewe? Unajua thamani ya mke? Umeshaharibu amani ndani ya nyumba yangu. Kuondoka kwa mke wangu kwako wewe ni sherehe. Hicho unachokifanya hapo ndo kiko sahihi, si ndio?
Kwani nilimvuta? Alafu kama ndoa yako ingekuwa imara, ningekuwa na nafasi kweli? Lavani, usinilaumu na usinitese kwa lawama zako zisizo za msingi. Hakuna nilichoharibu ambacho hakiwa tayari kuvunjika. Na kingine, sikuja hapa kutia huruma, bali nimekuja kwa hiari yangu mwenyewe. Sikutaka maisha yangu yaangamie eti kwa sababu ya urembo wa mwanamke wako.
Ulikuja kwangu kwa maneno matamu tena yenye busara na hekima, nikakuona ni msichana ambaye uko tofauti, lakini kumbe nimekaribisha nyoka kwenye maisha yangu ili kuja kuharibu mzunguko wa familia yangu. Kwako wewe sasa hivi hapo ndo amani. Nahisi wewe hauko sawa, wewe una laana, na sio wewe tu, hadi familia yako.
Ni Tazungumza na mama, kwa sababu mama hapaswi kukupeleka sehemu yenye maumivu. Wahenga wanasema, mdogo wangu, mti ukiutoa kwenye kivuli usiku na mchana na ukikauka huacha pengo lenye baridi. Sijui unanielewa mdogo wangu. Wewe ni wa muhimu sana kwangu na siku zote nitakulinda. Sitakubali nikuone ukiendelea kulia na kuteseka. Mimi nipo na wewe mdogo wangu mpaka mwisho. Sawa?
Kama mwanamke wako ameamua kuondoka, basi apambane. Sio kila mwanamke analia na kurudi.
Wewe nisikilize nikwambie. Yaani kiufupi ni kwamba wewe unalana. Tena hili nililizungumza mara ya kwanza na nimerudia mara ya pili kwa msisitizo. Mwanamke wangu ninayempenda kwa dhati na yeye ananipenda. Tumeidiana vitu vingi sana mimi na yeye. Na vingi tumeshafanya. Leo kikaragosi kama wewe unakuja kuvunja amani ndani kwangu. Alafu eti nikuchekee. Wewe mpuuzi nini wewe? Hujafunzwa kwenu eh? Hujui namna kuishi na watu eh? Wewe leo nimechafukwa. Leo siko sawa. Na ukiniletea hata ujinga nitakubalaza makofi. Tuko wawili tu humu ndani. Wazazi wako watakuja kukubeba maiti.
Siri ya mimba imenivunja moyo.
Kwa hiyo je, na hii mimba utaikana?
Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto.
Haya we nini sasa? Kwa nini unaleta vurugu nyumbani kwangu?
Alikuja nyumbani kwangu kuharibu ndoa yangu. Hiyo sio vurugu? Kwa lengo lenu la kumtuma binti yenu ni nini? Ni kitu gani ambacho hasa mnahitaji kwenye maisha yangu? Sikizeni. Bahati nzuri mnacheza na mtu ambaye ana akili nyingi sana. Nimeshagundua plani zenu na mpango wenu. Na kwangu mmefeli.
Lavani, usiongeze kosa kwenye kosa ulilolifanya. Na usijaribu kupiga hatua mbili kwa wakati mmoja, utakuja kuumia. Na nikwambie tu, mjinga hawezi kuendelea tena kuwa mjinga kama atarekebisha pale alipokosea. Ila mjinga atabaki kuwa mjinga kama ataamini yupo sahihi kwenye pale alipokosea. Unaweka gani kama mimba sio yako?
Mama, naomba umsaidie Sandra abaki hapa nyumbani, kwa sababu anavyoonekana ni mtu aliyokata tamaa. Muda wote amekuwa ni mtu wa kulia, muda wote amekuwa ni mtu wa huzuni. Wewe mwenyewe unamuona. Na kuomba usiruhusu kumrudisha kwa huyo mwanamume. Nadhani utakuwa umefanya jambo la busara sana.
Mwanangu, ndoa sio majaribio ya mtihani wa darasani. Ndoa ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Hatufungi ndoa kwa maneno matamu tunayopewa na wapenzi wetu au na wenzi wetu, ila tunaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kiapo mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Mwanaume mwenye busara huangalia moto kabla hajashika kwenye paa. Tulikula mahari, tukapokea na baraka. Usisahau, ndoa ni kama mti. Huanza kwa miche, hukua kwa mvua na jua. Sandra anapita kwenye kivuli, si mwisho wa dunia.
Niliahidi nitakulinda.
Ujue mzee, kumbe pia hujielewi. Hujitambui. Mimi naamini kwamba mwanaume akiwa na ndevu anakuwa na busara. Lakini ndevu zako unazitumia kwenye ushenzi na upumbavu. Swali gani la kuniuliza la kijinga hivyo? Nimeshazungumza na narudi tena kuzungumza. Hii mimba sio ya kwangu. Na haiwezi kuwa ya kwangu.
Lavani, hata kama unanichukia mimi nakupenda.
Hivi kijana, mbona jeuri sana wewe? Nikwambie kitu, utamrudia tu. Wanaume wote ni wale wale tu.
Mimi hapa nirudi hapa kumfuata Nice? Never.
Nilipenda kwa moyo bila kujua kesho itanigeuka.
Wewe unasubiri nini? Mfate yule. Mfate.
Aliniacha na ndoto mkononi na tumaini
Dada, naona sasa ni wakati wa kulipua kwa kile tulichokiandaa. Ameanza kutupanda kichwani.
jina lake moyoni, nilitamani anirudie.
Mwanamke akishaolewa ni kama maji yanayoingia kwenye udongo, hata yakikauka alama hubaki. Hii ni ndoa, si mchezo wa kitoto. Dada yako Sandra ni mke wa mtu na ameshaondoka kwetu, na sisi tulishaweka heshima mezani. Usitake heshima hiyo igawanyike kwa hasira zako. La hasha. Na sisi hatutaki aumie, ila tunachohitaji ajifunze kupambana. Ndio maana wanawake waliotutangulia walikuwa wavumilivu sana. Haimaanishi walikosa chaguo, ila walitambua thamani ya familia zao. Na siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu. Sijui kama unanielewa.
Hayo yote mimi nafahamu, lakini mimi na wewe tunapaswa tumsaidie Sandra. Yule ni mtoto wako mama, na isitoshe huoni kama labda unataka kumtia kwenye moto? Kumbuka sasa hivi anapitia maumivu makali sana. Kwa nini ulazimishe kuwa mwanaume wa mtu aliyekuwa mwanaume haoni thamani ya huyo mtoto wako? Mama, ndoa sio kifungo, bali ni heshima.
Steve, naomba utulie mwanangu. Kwa sasa tunapaswa kumwombea Sandra ili aone nuru. Tusiwe sababu ya yeye kuchanganyikiwa zaidi.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi.
Wewe tena, kwani Nice mnahitaji nini kwenye maisha yangu? Unajua mimi nashindwa kabisa kuwaelewa. Kwani wewe si nilikuacha kwenu pale?
Lavani, tafadhali usiongee hivyo. Afu siwezi kukuacha fikra, unajua hii mimba ni yako.
Naomba nisikilize. Mimi nishachoka mpaka muda huu. Kama mnahitaji kuniua, bora mniue. Kwa sababu kila siku ni vita, kila siku ni vita. Binafsi nimechoka. Wewe ni mwanamke gani usioweza kuelewa unachoambiwa? Mtu anapokuambia sikutaki, hakutaki. Mimi na wewe ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Nielewe, nina mke wangu.
Unanikataa baada ya yote? Baada ya upendo niliokuonyesha? Wewe jua tu siwezi kuondoka. Tutaenda wote mpaka nyumbani kwako Lavani.
Wewe nahisi kuna kitu unakitafuta. Ile kauli aliyozungumza mjomba wako ile kwamba ataenda kunishtaki kwa kumpiga mwanamke ambaye ana ujauzito, basi ataenda kunishtaki kweli.
Siwezi rudi nyumbani Lavani. Hawatonihitaji tena. Tafadhali kipenzi, usiniache hapa.
Nice, naomba uniache. Oa, naomba uniache. Oa, niache.
Walinilaumu, walinicheka, wakaniona kama kosa.
Pole sana Sandra, pole kwa yote unayoyapitia. Najua moyo wako unaumia, lakini tulia na upumzike, na haya yote najua yatapita tu.
Sauda, nilimpenda sana Lavani. Nilijitoa kwa kila kitu na nilijitoa bila kipimo, lakini leo hii amenichoma na kisu kisichoonekana, tena kisu cha moyo.
Sandra, Mapenzi ni safari yenye vikwazo. Hakuna aliyeivuka bila kupigwa na upepo. Usijilaumu kwa kupenda. Kosa si la kwako.
Sauda aliniahidi mambo mengi. Nilijua ni mimi tu. Kumbe nyuma yangu alikuwa anajenga dunia nyingine na mtu mwingine. Na leo hii mbele ya macho yangu alimleta mwanamke mwingine akiwa na mimba yake.
Moyo wa mwanaume hauna vizuizi, lakini mwanamke mwenye akili huweka mipaka. Wewe bado una nafasi ya kupambana.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo
Tafadhali Nice, nipatie dakika mbili tu.
bila kujua kesho itani.
Sihitaji malumbano, nimekuja kuomba msamaha na nimetambua ni kiasi gani nilikukosea.
Haya sasa. Kumbe umejua kuomba msamaha baada ya kuvuruga kila kitu. Sikia nikwambie. Mshale ukishatoka hawezi kurudi kwenye upinde. Upo baba wewe?
Nice, najua nilikuvunja moyo, lakini haikuwa nia yangu. Nilikuwa kipofu wa hisia. Mapenzi yako kwako bado yapo na yamejaa tele. Please, naomba nipatie nafasi nyingine.
Mapenzi? Mapenzi gani? Colin, wewe ni mfano wa yale mapenzi kwenye magazeti yaliyojaa uongo na usaliti, yanayosomwa na kutupwa. Mimi sio level zako tena. Upo baba wewe? Embu naomba unipumzishe.
Nice, naomba nikupatie. Utakapokuwa free utanicheki.
Mama yangu alishawahi kuniambia, mwanamke mvumilivu hujenga nyumba, lakini mwanamke mwenye busara hujijenga yeye kwanza. Usivunjike Sandra, jikaze na uinuke. Kama ni vita, pigana kwa heshima.
Nimechoka Sauda. Nimevunjika vipande vipande. Naumia kila nikifikiria nilivyojitoa kwake.
Wewe bado una nafasi ya kuchagua, kupambana au kuachilia.
Huyu si mume tu, alikuwa kama rafiki kwangu, msiri wa ngome yangu. Leo amenigeuza kuwa hadithi ya huruma. Na kama nikipigana alafu mwisho wa siku nikabaki mimi tu ndo ninalia, na pia nikiamua kumsamehe alafu akaendelea kuniumiza tena, sitaki kuwa mjinga wa upendo tena. Kama huyu ndo Lavani wa leo, basi Sandra wa leo sio yule wa jana. Nitainuka, lakini sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yangu.
Hicho ndo kitu nilichotaka kukisikia. Usijishushe kwa mtu aliyeshindwa kukuthamini. Kumbuka Sandra, aliyesema anakupenda bila kukuthamini ni kama mvua ya mawe.
Tena kwa kuthibitishia ile kuwa nafsi yangu iko tayari kujenga upya, naomba uitunze. Please.
Mapenzi hayadanganywi kwa vitu vya plastiki. Alafu mapenzi sio kama vocha inayokanguliwa na kutupwa. Uliniumiza mbele ya dunia Colin, na sasa unakuja kunituliza na plastiki.
Nice. Sikutegemea kama utaniona hivi.
Nimekuja kwa moyo mmoja na wenye upendo. Pia nimekuja kujua hali ya kiumbe changu.
Kiumbe? Kiumbe gani? Na ungekuwa unajali kuhusu hichi kiumbe, usingenifanyia yale mabaya yote ulionifanyia nyuma. Na wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ukisubiri akikauka hutomvunja. Na mimi nishavunjika. Na siwezi kung'ang'ania kamba iliyochanika.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote,
Acha leo nikupe hadithi fupi.
kesho itanigeuka.
Mvuvi wa kutumia ndoano wakati akiwa baharini alimwambia samaki, leo lazima nikuvue. Yule samaki alimwangalia yule mvuvi kisha akamjibu kwa madaha, unawezaje kunivua leo wakati kuna chakula kingi baharini? Yule mvuvi akabadili aina yake ya uvuaji, akatumia nyavu badala ya ndoano. Kisha yule samaki akamnasa. Je, unajua ni wapi alipokosea yule samaki?
Hapana kaka, sifahamu.
Alitoa siri yake. Na unamjua huyo samaki ni nani?
Pia sifahamu kaka.
Huyo samaki ni Lavani.
We,
Dada, kazi imeisha, kila kitu kipo sawa. Na ile mimba ya Winnie ndio tiketi kabisa ya kuunguza ndoa ya Lavani.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto.
Bwana shemeji, samahani sana, nilikuwa na shida na Sandra, lakini sio mbaya pia kama umetoka wewe. Ujio wangu hapa ilikuwa ni swala la kuzungumza na Sandra kwa ajili ya kurudi nyumbani. Unajua huyu ni mke wangu, na hata kama imetokea tatizo mtafaruku, mimi na mimi ni kidogo tu, na kwenye ndoa hivyo vitu vipi ni kawaida. Kwa ndio maana nikaamua nije ili nizungumze naye.
Yaani unajua mwanzo wakati nakupa dada yangu nilikuheshimu sana. Niliona ni mwanaume ambaye una akili, kumbe wewe ni mpumbavu. Kumbe wewe ni mjinga. Nisikilize kwa makini. Sitaki nikuone hapa mlangoni kwetu.
Kale katoto katajuta kupita njia yetu. So nasema za mwezi 40. Lakini sisi siku ya mkono wetu ni leo.
umehakikisha kila kitu kiko sawa kweli? Maana sitaki mchezo kabisa. Unamjua Sandra pia si mtu wa mchezo mchezo, na yule kijana Lavani kichwa ngumu sana.
Ondoa mashaka kabisa. Acha ndoa yao ikawe historia. Unajua hii ni hadithi tamu sana ya mapenzi ila na maumivu ndani yake. Na kama atajaribu kucheza na moto, basi jivu litamfunika.
Umekuwa mwanaume wa mipango sasa. Unanifurahisha sana dada yako. Nahisi upo ndani. Kilichobakia ni sisi kumwekea nguvu.
Nahisi umejisaulisha unaongea na nani? Unaongea na Mr. Plan. Kuna njia gani ambayo mimi sijawahi kupita? Wacha akajaribu moto afu unatoka kwake. Unaenda kamwambia Winnie mkakati uendelee. Na mimi nipo nyuma panzia, lakini natikisa jukwaa.
Shem, hili ni swala tu la kuzungumza, lakini isifikie wakati huko tukaanza kugombana pasipokuwa na sababu. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, kwa mimi pia ni mwanaume. Kwa hiyo anapojaribu mwanaume mwenzio kuzungumza kitu, jaribu basi kumuelewa.
Naelewa kwamba ni dada yako na station gani ambazo mnazipitia, lakini naomba unielewe hata kidogo tu.
Hivi wewe unanielewa ninachokisema au wewe ni mpumbavu? Naomba utoke. Naomba utoke Lavani nyumbani kwangu. Toka bana. Allah.
Mwanangu jue ni mzuri sana. Niambie mwanangu, una shida gani? Mbona uko hivyo?
Hamna mama, mbona mimi niko sawa.
Okay. Alafu nimekumbuka kitu. Hebu niambie, mmefikia wapi wewe na huyo mumeo?
Sijui hata nianzie wapi mama, lakini nahisi nimevunjika vipande vipande.
Najua unaumia, lakini kwenye ndoa kuna majaribu mengi. Hivyo basi kunahitajika busara ya hali ya juu sana.
Nimempa nafasi, lakini mambo yamekuwa magumu mama.
Sandra mwanangu, usikurupuke na maamuzi ya hasira.
Mjomba, nimekuita hapa kwa ajili ya mpo wako Nice. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona tu bora nirudishe moyo nyuma. Nahitaji kumuoa Nice.
Hivyo unajua unachokiongea? Colin, unajua unachokiongea? Hivyo unajua kwamba kila herufi inayotoka kwenye kinywa chako ni tusi kwangu? Umeamua kuyatukanisha malezi yetu kwa uchu wako wa kipumbavu. Yaani umekuwa kama jogoo hujui hata saizi yako.
Mjomba, usinitamkie maneno makali kiasi hicho. Tambua mimi ni binadamu na hakuna binadamu asiyekosea. Kikubwa ni kukumbuka na kujua ni wapi umekosea na kuweka sawa. Nice ana mimba yangu. Ninaposema Nice ana mimba yangu namaanisha kwamba Nice ana damu yangu. Kwa hiyo sipo tayari kuipoteza damu yangu. Dhumuni langu la kukuita wewe hapa ni kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Kilichotokea kwangu naweza nikasema ni emergency. Lakini nimetambua ya kwamba siwezi kukimbia kimvuli changu mwenyewe.
Wakati mwingine moyo ukikosea, akili huzeeka. Swala langu ni moja tu. Najua ni ngumu sana kunielewa, lakini ipo siku utanielewa kwa nini naongea hili. Ninachotaka urudi kwa mume wako.
Mama, kwa sasa mi naomba uniache, sababu akili yangu bado haijakaa sawa. Itakapokaa sawa, nitakuja na maamuzi sahihi.
Naomba nikuulize kitu. Bado unampenda Lavani?
Na bado Nice ana mimba yangu. Nikisema niende mbali na Nice, sitakuwa nimemkosea yeye tu. Nitakuwa nimekikosea hata kile kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lake.
Colin, wewe hujakosea. Wewe umeharibu. Na unaendelea kuharibu pale ulipoishia. Colin, wewe uliona wapi tembo akatembea na nguchiro? Wewe hupaswi kusamehewa. Umeharibu maisha ya mpango. Mimi najua unaniita kwa jambo la maana, lakini kwa ujinga kama huu.
Sikia, wewe mwanaume mwenzangu, haya mambo yatakiwa yawe magumu kiasi hicho. Hebu nifichie aibu.
Jomba, Naona umeamua kuongea Kirumi mjomba. Umemtumia Kaisari kuzizika hisia zangu. Mjomba. Ungesema mapema mjomba. Sisi wanaume.
Dhumuni langu kubwa ni kwamba ninachokifanya namaanisha. Nipo tayari kumlea, nipo tayari kuishi naye.
Limeisha mjomba. Mimi ndo Mr. Plan, niachie mimi. Mjomba. Ungesema mapema mjomba.
Medi, kila kitu kimeharibika. Hivi unavyoniona hapa, natoka kwa kina Sandra. Kilichonikuta huko ni aibu hata kukielezea. Kweli kaka yake na kunifukuza mimi kama nijui. Yaani ananitimua bila kunisikiliza. Hichi kitu kimeniumiza sana.
Pole sana rafiki yangu. Kuna baadhi ya changamoto zinakusaidia kufahamu roho halisi za watu uliokuwa karibu nao. Ni mara ngapi nikikwambia jitahidi kuutunza upendo wa yule mwanamke, lakini sasa umepoteza.
Hebu acha kunilaumu basi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu wewe ndo msaada wangu. Naomba toka, nenda kwa kina Sandra. Kajaribu kuzungumza naye wewe. Huenda atakuelewa. Kwa sababu unajua ni jinsi gani nampenda. Unajua ni jinsi gani naumia kwa sababu yake.
Dada, nimekutana na Colin. Yule jamaa sasa hivi ana hela si mchezo. Ameniambia anataka kuilea mimba ya Nice. Anataka kutuma barua.
Barua?
Na amesema hataki fujo, hataki drama. Anataka ampate Nice ili alee mimba yake. Hii ni nafasi ya dhahabu kwetu. Dada, jamaa yule yuko vizuri kweli.
Unahisi hii ni njia nzuri ya kumtoa Nice kwa Lavani kweli?
Ni sahihi. Tunda likioza shambani alisubiri kung'olewa, linatupwa tu. Lavani tayari amekataa mimba. Amesema si yake. Sasa tuna sababu kamili ya kumtoa pale.
Hiyo ni nafasi. Hatutaweza kukubali Nice akae kwa mwanaume asiyekuwa na faida. Kaka, naona tulifanyie kazi hilo. Na hii ndio nafasi yetu ya kutengeneza heshima yetu upya. Lazima tumtoe kwa Lavani kabla hajashtuka. Kikubwa sasa mpa.
Nitampeleka mimi mwenyewe kwa Colin.
Yaani kila siku ni vitimbwi na vituko. Mimi pia ni mwanadamu. Kaka, nina moyo. Huu hapa, huu ni moyo. Emvaa kiatu changu basi. Nakuomba ndugu yangu.
Unajua mapenzi bila imani ni kama nyumba ya vioo. Ikivunjika, kila mtu ataona kilicho ndani na lazima uumie. Kwa sasa Sandra ana majeraha. Na kwa kuwa wewe ni ndugu yangu na unaongea kutoka moyoni, unaumia, mimi nitakwenda kuongea naye. Lakini kumbuka, nikifika huko siendi kwa kejeli wala uongo. Nitamueleza kila kitu kadiri ulivyonieleza. Sitaongeza wala kupunguza neno lolote.
Mama, mjomba, mimi siwezi kuolewa na Mr. Colin. Na wakati mwenye mimba ni Lavan. Nampenda sana Lavan.
We mtoto wewe. Wewe usinichokonoe. Na hizo usinichokonoe. Hivi wewe, huyo Lavani anakupa nini?
Anakupa nini wewe? Kutwa kuzungushana maneno maneno maneno, anakuja nyumbani kwangu kuniletea fujo. Alafu saizi mimi namtaka we! Yaani wewe utaolewa na Mr. Colin. Utake usitake. Umenielewa?
Mama, sitokubali. Mimi hisia zangu zipo kwa Lavan.
Asante sana. Kiukweli nampenda sana mke wangu. Natembea na kivuli chake kila siku. Na ukimuona naomba umwambie hata jua likizama bado moyo wangu unaota nuru kwa jina lake.
Nimekuelewa rafiki yangu. Upendo wa kweli haukimbii giza, uangaza hata wakati wa dhoruba. Mimi nitakutana naye, nadhani atanielewa, na Mwenyezi Mungu akijalia, nadhani mtaelewana tu. Wewe ni rafiki yangu.
Alafu acha nikwambie kitu. Sisi ni wawekezaji, na tunapowekeza tunataka faida na sio hasara. Tulikuchukua tukakupeleka kwa Lavani ili mradi tupate faida, lakini umeenda kuharibu kwa mambo yako ya kijinga. Sasa tutakupeleka kwa Colin, utake usitake.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi, na tumaini likaniumiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni. Nilitamani anirudie, lakini hofu ikanitawala.
Toka!
Sikujua nitamwambiaje, sikujua nitafanyaje. Moyo wangu unaumia, lakini ndani kuna uhai mpya.
Una matatizo gani?
Mjomba, mimi nimemchagua Lavan na sio huyo Mr.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri
Colin mnayemtaka nyie.
mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote, bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi, na tumaini likaniumiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni. Nilitamani anirudie, lakini hofu ikanitawala. Sikujua nitamwambiaje, sikujua nitafanyaje. Moyo wangu unaumia, lakini ndani kuna uhai mpya. Siri ya mimba imenitesa, imenifundisha kupenda. Katikati ya maumivu kumeota furaha ya upendo. Nililia usiku peke yangu, lakini asubuhi nikapata nguvu. Maisha yanaanza upya kupitia damu ya upendo.